Akizungumza katika kumuenzi Sheikh Abeid Amani Karume katika kutimiza miaka 50, mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Mahamud Abdul Wahab Alawi amesema miongoni mwa malengo ya taasisi yake ni kuwa na ushirikiano na wazee na kuyapatia ufumbuzi matatizo yao.
Ona, hii ni nadharia yake au hii ni mwelekeo wake ambao alikuwa anaitaka hii nchi yetu ili iweze kuendelea mbele, lazima hii kada ya mafundi wahandisi lazima ipewe kipaumbele.
Uongozi wa taasisi ya Karume ukikabidhi msaada wa vyakula na vifaa vya ufundi kabla ya kushiriki katika kutengeneza maeneo yaliyoharibika katika makazi ya wazee Sebleni, wamesema watahakikisha wazee wanaendelea kuwa katika mazingira bora.
Hakikisha wazee wanakaa katika makazi yaliyokuwa bora na kuishi maisha salama yaliyokuwa mazuri.
Mlezi wa kituo hicho cha wazee Sebleni, Ashura Suleiman Juma, amesema kupatiwa msaada huo na mafundi wameupata wakati mwafaka kutokana na baadhi ya vifaa katika jengo hilo kuharibika.
Hivyo nakushukuruni sana. Inshallah Mwenyezi Mungu siku ya leo iwe siku nzuri kwetu sote. Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe mashirikiano, atusamehe, atupunguze kalbi kasi.
Nao baadhi ya wazee wameshukuru na kuomba kuendelea kusaidiwa. Maadhimisho hayo yalishirikisha dua maalum kwa kuwaombea wazee waliotangulia mbele ya haki, usafi na kutengeneza sehemu zilizoharibika.
Nimefurahi, alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu awazidishie na mzee wetu mbele ya haki amweke peponi, aendelee kumweka peponi.
Na sana babangu sana, nimefurahi.
Nikiripoti na Tumandi Kipevu, ZBC.